Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wa Mhenga Musa Online TV. Tunakushukuru kwa kuwa wewe umekuwa ni ngao yetu kuu ya kipindi chetu cha Mhenga Musa Online TV. Tunachokusihi kwa sasa ni uweze kutusaidia katika kulike, kusubscribe na kushare ili tuweze kutembea pamoja katika safari ya kuikuza Kiswahili. Naam, katika kipindi ambacho kwamba kilipita tuliweza kuona tanzu za Kiswahili na tukaona kwamba Kiswahili imegawanyika katika vipengele tatu kuu ambazo kwamba ni fasihi, isimu jamii na sarufi. Vipindi vingine ambavyo kwamba vilipita, kama hujapata nafasi ya kuangalia, enda katika vipindi vyetu na utaweza kuwaona jinsi gani tulivyochambua sarufi, akina nomino, viwakilishi, vihusishi na mengine mengi. Na pia katika kipindi cha hivi punde tuliweza kuzungumzia kuhusu isimu jamii. Leo hii tunakamilisha Kiswahili ama tanzu za Kiswahili kwa kuangalia fasihi. Fasihi ni nini? Wengi kwa lugha ya Kiingereza wanasema fasihi ni literature. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa literature. Aha, fasihi ni tanzu mojawapo ya Kiswahili ambazo kwamba inatumia ukwasi wake katika kuwasilisha kazi yake kwa kutumia maneno. Inatumia maneno katika kuwasilisha kazi yake. Na fasihi, walimu wengi wamekubaliana kwamba fasihi imegawanyika katika vipengele vitatu vikuu ambavyo kwamba ni fasihi andishi, fasihi simulizi na ushairi. Akipenda Mwenyezi Mungu, katika vipindi ambavyo kwamba vinakuja tutaweza kuelezea kiumakini zaidi ni nini mojawapo ya kila hichi kipengele, ila kwa sasa tuweze kuziangalia tu kijuujuu ili tuweze kuelewa, ambayo kwamba itatusaidia kuelewa kuhusiana na fasihi. Tuanze na fasihi andishi. Kutokamana na neno andishi. Fasihi andishi imetokamana na neno andishi. Andishi. A ndishi. Yaani maandishi. Maneno yake ama aina hii ya fasihi inatumia maneno kuandika, ama kazi yake inahifadhiwa kwenye vitabu. Kazi yake ya andishi inahifadhiwa kwenye vitabu. Na kuna aina ya pili ya fasihi ambayo kwamba ni fasihi simulizi. Simulizi. Simulizi inatokana na kusimulia. Kusimulia, kutokamana na neno kusimulia. Sasa tuanze na fasihi andishi. Fasihi andishi imegawanyika katika vipengele tatu kuu ambazo kwamba ni riwaya, hadithi fupi na tamathali. Riwaya, hadithi fupi na tamathali. Kwa wale ambao kwamba wameenda chuo cha sekondari, kuna hivi vitabu ambavyo kwamba wanafunzi wanatumiwa ili kutahiniwa navyo. Mfano mathalan, katika wakati wangu nilipokuwa mwanafunzi nilisoma kitabu kilikuwa kinaitwa Damu Nyeusi. Damu Nyeusi ni kitabu Damu Nyeusi na hadithi zingine. Hii ni kitabu ambacho kwamba ilikuwa imekusanya hadithi nyingi, na nia ya hadithi hizi ilikuwa zinategemeana katika kujenga muktadha. Hiyo ndio hadithi fupi. Na riwaya ni hadithi moja ndefu na ambayo kwamba maudhui yote yamo kwenye hadithi hiyo. Kwa mfano, wakati wangu mimi nilisoma kitabu kinaitwa Utengano. Haya yote tutakuja kuelezea kwa umakini katika kipindi ambacho kwamba kinakuja. Na tamathali just kutokamana tu na neno tamthilia. Tamathali ni hii kazi imetunzwa, yani kazi hii ni kama tamthilia imetunzwa, ni kama watu wawili wanaongea, ama ni dialogue, watu wawili wanajibizana ama wanaongeleshana katika katika kitabu na ikatunzwa na mwandishi. Twende kwenye aina ya pili ya fasihi, na ambayo kwamba ni fasihi simulizi. Fasihi simulizi imegawanyika katika vipengele nne kuu ambazo kwamba ni hadithi, nyimbo, tungo fupi fupi na maigizo. Hadithi, nyimbo, tungo fupi fupi na maigizo. Sasa tuangalie kwenye tofauti haya yote, fasihi andishi na fasihi simulizi. Akipenda Mwenyezi Mungu, katika vipindi ambavyo kwamba vitakuja, tutaweza kuelezea kiumakini zaidi ili sote tuweze kuelewa. Ridhika na hiyo ambayo kwamba nimekuelezea kwa leo, kwa kuwa tunafanya tu kimukhtasari ili tuweze kuelewa hii aina ya tatu ya sarufi, aina ya tatu ya Kiswahili. Sasa tuweze kuangalia tofauti iliyopo baina ya fasihi andishi na fasihi simulizi. Tofauti ya kwanza ni katika uwasilishaji. Hiyo ndio tofauti kuu ambayo kwamba imekuwepo hapo. Uwasilishaji. Uwasilishaji kivipi? Fasihi andishi huwasilishwa kwa njia ya maandishi. Mwasilishaji anatumia maandishi katika kuwasilisha kazi yake. Na katika fasihi simulizi uwasilishaji huwa kwa njia ya mdomo. Natumai tumeelewana mpaka hapo. Atende katika aina ya pili ya tofauti. Twende kwenye umiliki. Umiliki. Umiliki ni nini? Yaani owning kwa lugha ya Kiingereza, ownership. Umiliki. Katika Kiswahili sanifu ama katika fasihi andishi huwa inamilikiwa na jamii. Fasihi simulizi inamilikiwa na jamii, nayo fasihi andishi ni mali ya mwandishi, inamilikiwa na mwandishi. Ndio maana hapo unakuja kuona kwamba Utengano imeandikwa na H.S. Said na mambo mengine kama hayo. Timothy M. Arege akahusika kukuandalia Mstahiki Mmea. Twende kwenye mabadiliko. Kwenye mabadiliko, kwenye fasihi andishi huwa haibadiliki. Ukitaka ibadilike, lazima nakala nyingine ichapishwe, audition nyingine ifanywe na maandishi mengine yafanyike, ndiposa iweze kubadilika. Nayo katika fasihi simulizi tunavyojua huwa inabadilika kulingana na wakati. Twende kwenye muda. Kwa kuwa fasihi simulizi ni mali ya jamii na jamii ilikuwepo kwa muda mrefu na hawa watu walikuwepo kabla ya maandishi kuwepo, hivyo basi fasihi simulizi ni kongwe zaidi ikilinganishwa na fasihi andishi. Kwenye nambari ya 5, hifadhi, yani mahali hiyo kazi ya fasihi andishi ama fasihi simulizi huwa inapohifadhiwa. Twende kwenye kuhifadhi. Fasihi andishi huhifadhiwa vitabuni. Fasihi andishi huhifadhiwa vitabuni, nayo fasihi simulizi huhifadhiwa akilini. Na katika nambari ya 6, kila mtu anaweza tumia fasihi simulizi, lakini fasihi andishi huwezi kuitumia isipokuwa kwa idhini ya mwandishi wa kitabu hicho. Natumai tumeelewana mpaka hapo. Twende kwenye hadhira. Hadhira ambayo kwamba ni namba 8, tunaweza andika hapa hadhira. Hadhira. Hadhira ni audience. Katika fasihi simulizi, hadhira yake huwa ni hadhira hai. Yaani unaenda unasimulia watu ambao kwamba wameketi mahali wanakusikiliza. Nayo kwenye fasihi andishi kunradhi, hadhira yake huwa ni hadhira tuli. Yaani mtu ametulia na kitabu chake anakisoma mwenyewe na kukisikiliza. Natumai kufikia hapo tumeweza kuelewa tofauti iliyopo japo kimukhtasari. Akipenda Mwenyezi Mungu katika kipindi ambacho kwamba kitakuja tutaweza kuelezea zaidi kuhusu hizo tofauti zilizokuwepo hapo. Ila kwa sasa cha muhimu zaidi tuweze kuangalia kuhusu umuhimu wa fasihi. Umuhimu wa fasihi. Hii fasihi tanzu ya tatu ya Kiswahili ina umuhimu gani?
Ina umuhimu gani? Ya kwanza ni huburudisha. Wote tunafahamu ukiwa na stress zako ama ukiwa na msongo wako wa mawazo na uweze kusikiliza wimbo, basi itaweza kukuburudisha. Ama ukienda kusikiliza vichekesho ama kuangalia Maria kwenye kipindi cha Citizen, bado kitaweza kukuburudisha na kukuweza kukusaidia kupunguza hayo msongo wa mawazo. Ya pili, huweza kuelimisha. Inamuelimisha mtu jinsi ambavyo kwamba anapasa kuwa katika jamii, ama inamuelimisha kuhusu kitu fulani. Kudumisha mila na maadili. Kudumisha mila na maadili. Na pia huunganisha jamii. Pia imekuwa ni kama kazi kwa watu wengine. Mfano tunamuona Diamond Platnumz ametumia usanii na kuwa mwimbaji, na hapo amekuwa ni mwenye kupata kiwango, kupata kipato ambacho kwamba kimemfanya pia amekuwa maarufu duniani. Pia hii fasihi imetumika katika kukuza lugha kwa kuwa inatumia maneno aidha kimaandishi ama kusimulia, lakini kupitia hivyo yule ambaye kwamba kumalizia huwa na uwezo wa kukuza fikra, creativity kwa lugha ya Kiingereza. Yaani inampanua mtu akili. Kusema kwamba pia fasihi imetumika katika kukuza uwezo wa kufikiria. Kwa lugha ya Kiingereza tunaweza sema creativity. Yaani mtu anakuwa mbunifu zaidi ili kuweza kuwapatia wasikilizaji ama watazamaji wake kila kitu. Kila siku anawapatia kitu kipya ambacho kwamba watazamaji wake ama wasikilizaji wake hawajawahi kukisikia. Hivyo basi kumfanya aweze kuendelea kukaa katika kazi yake. Kufikia hapo sina la ziada ila kulikunja kazi yetu ya fasihi simulizi ama fasihi ambayo kwamba imekuwa ni tanzu ya tatu ya Kiswahili. Akipenda Mwenyezi Mungu, katika vipindi ambavyo kwamba vinakuja tutaweza kuelezea kwa kina fasihi andishi ni nini, fasihi simulizi ni nini. Ila kufikia hapo tunakuomba utusaidie katika kulike, kusubscribe na kushare, kwa kuwa wewe ndiyo nguvu yetu. Pia comments zako zinahitajika ili tuweze kuboresha kipindi chetu. Kufikia hapo sina la ziada ila kukutakia usikilizaji mwema wa vipindi vyetu vingine vya Mhenga Musa ambavyo kwamba vinaendelea. Maasalam na usiku mwema.